Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady. Naona bwana wameweza kumjibu Mange Kimambi kwamba jana niliweza kukuletea story kwamba bwana Mange Kimambi alimposti Zari the Boss Lady akiwa club, alafu na kusema kwamba Zari Boss Lady bwana aliruka stage katika ujana wake. Ndio maana sasa hivi anahangaika na vitoto kwa sababu alipokuwa club Zari Boss Lady alikuwa na bwana wake ambaye ni watu wanasema kwamba ni mdogo, wanamuona kama kibenten, unajua zile. Watu wanamlinganisha mpaka na umri wa mtoto wa Zari Boss Lady ambaye ni Pinto, kwamba bwana huyu jamaa yake Zari Boss Lady atakuwa analingana kabisa na Pinto kwa sababu ni kijana mdogo sana. Kwa sasa Mange Kimambi akasema kwamba tatizo la Zari Boss Lady ni kwamba aliruka stage katika ujana wake, manake hakula maisha. Anasema kwamba bwana aliolewa akiwa na umri wa miaka yani aliingia katika mahusiano na kupata mimba akiwa na umri wa miaka michache sana. Kwa hiyo sasa unakuta ule ujana yeye wenzake kipindi anakula yeye tayari alikuwa na watoto tayari. Kwa maana yake sasa hiyo stage ikawa imemruka, ikawa imempita. Kwa maana yake sasa hivi ni alipoingia katika mahusiano labda na kijana kadogo na nini, yani anaona furaha kwa sababu mwanzo hakufanya hayo mambo. Unajua zile. Ni sasa hivi pia wanamzungumzia hata Kajala Masanja, watu walianza kusema pia hata Kajala Masanja pia kwa sababu naye alizaa akiwa na umri wa miaka 18. Kwa hiyo maana yake unaweza kuona ni alikuwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo maana yake ule ujana na nini, unakuta hakula vizuri. Kwa hiyo anapopendwa, anapoonyesha mahaba na mtu kama Harmonize, unakuta anafurahi kweli kweli, kwa sababu ni stage ambayo iluka hakuila, unajua, kwa sababu alipewa ujauzito. Kwa hiyo maana yake takriban mwaka mzima na ujauzito na nini, wakati wenzako anazidi kula bata huko, uje ujifungue ukae nyumbani takriban miaka miwili, wenzako anakula bata huko. Kwa hiyo maana yake ukija kutoka hapo tayari umeshakuwa mama. Mambo ya ujana ujana tena ameshakupita. Kwa hiyo ndo kitu ambacho pia Mange Kimambi anasema kilitokea kwa Zari Boss Lady. Sasa Team Zari Boss Lady bwana, baada ya kusema baada ya kuona vile kwamba Mange Kimambi bwana anamdisi bosi wao, na tunafahamu jinsi ambavyo hawapatani hawa watu kati ya Mange pamoja na Zari Boss Lady. Uza Nation bwana akaja akapost hiyo video ambayo Zari Boss Lady alikuwa club, alafu anakuja na kusema kwamba tushamaliza kuzaa, sasa tunakula maisha. Anasema sio shida zetu, pambaneni na mkomavu wenu huko. Anasema sisi tulishamaliza kuzaa, tunakula maisha, sio shida zetu, pambaneni na mkomavu wenu huko. Team Zari Boss Lady wanasema wao kwamba bosi wao ashamaliza kuzaa, sasa hivi ni kula maisha. Anasema kwamba hayo mambo ya kuruka jana, hayo mambo ya kuruka stage ujanani, hayo mambo sijui ya kibenteni, hayo mambo sijui ni nini, wao wanasema kwamba sisi hatuyafahamu. Sisi tunakula maisha. Sisi tunakula maisha. Unaona bwana. Akasema kwamba pambaneni na mkomavu wenu huko. Yakaja akasema kwa raha zetu. Zari Nation hapa akaja akamwambia kwamba ndio. Mwingine akaja akasema watu wana hasira na Zari Boss Lady like aliwahi kumada somebody. Huyu akaja akasema wana wivu sana. Kwamba bwana Mange Kimambi ana hasira na Zari Boss Lady, utadhani alishagawahi kumada. Huyu hapa akaja akasema ni kwa sababu ya wivu tu. Kwa sasa kwamba anasema wasanii wa Bongo ndio wanaanza kuzaa wakati Zari Boss Lady akishamaliza kitambo. Huyu akaja akasema wamecharuka hatari hatari kweli hawa. Anasema wajanja walishagazaa kitambo, sasa hivi ni mwendo wa kula maisha. Kwamba bwana sasa hivi wasanii wa Bongo of course, yani moja kati ya kitu ambacho kitakuja kuwa ni fashion mjini. Kitakuja kuwa ni fashion mjini. Basi ni kuposti watoto. Yani sio tu kitakuja, yani kimeshakuwa. Sasa hivi ni fashion mjini.
Yaani sasa hivi ukiwa binti alafu mrembo lazima uwe pia na mtoto. Najua zile lazima uwe na mtoto. Ndio maana kina Karen hawa anasema yeye aliona muda umefika wa kupata mtoto akaenda kupandikiza. Japokuwa ni uongo, lakini unaweza kuona idea kama hizo kwamba bwana mtu ukiona labda umetaka kupata mtoto lakini bwana haeleweki na nini, kila unayempata bwana na unaona huyu tutakuja tusumbuane, huyo atakuja amletee mtoto wangu mizengwe. Unaenda tu kupandikiza mbegu, unapata mtoto wako safi, maisha yanaendelea. Kwa sababu fashion ya mjini kiukweli, kwa wadada wale warembo na masuperstar, watoto ndo habari ya mjini. Yaani sasa hivi tunaona watu ambavyo wanabeba mimba hatari. Jacqueline Wolper na watoto wawili, wanakwambia Lulu pia ana mimba kubwa tu. Pili Kitimtimu jana ameweza kuonesha ujauzito wake. Unaona bwana. Kwa hiyo mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema, akasemaje huyo? Akasema kwamba exactly. Mwingine akaja akasema wanakula pensheni tu hao. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba the Hamojala, kwamba wale Hamojala pia wanafanya kitu kama hiki, wanaenjoy maisha yao kweli kweli. Anasema lakini utasikia wale wanafiki wanasema eti jamani mdogo sijui kwa Kajala Masanja. Anasema kwamba kwa hiyo mnataka mtu kama Zari Boss Lady mwenye pesa zake akachukue mtu mwenye kilo 200 aja. Haya bwana, hapa akaandika matusi kweli kweli. By the way, anasema mtu kama Zari Boss Lady mwenye pesa zake nyingi hivyo akachukue mzee waje wadugu wa kwichi kwichi kweli? Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nihitaji mtoto mmoja hivi. Kwa sababu kwamba huyu jamaa hata kutoboa, kuna kwamba hata kutoboa. Asa kwamba huyu jamaa hata kutoboa kuna Zari wangu, kwa Zari wangu inawezekana kutoboa. Anasema kwamba mimi huwa nasikiaga wivu tu. Jamani huyu sijui ameandika nini, kisijui Kiswahili gani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.